Kuna video fulani iliweza kutokea kitambo ya Prophet Owuor sijui akiwa kichakani, halafu kando yake kuna nyoka. You know, na hiyo story tulikuwa naisikia tukiwa wadogo sana. Huko around 208 niliweza kusikia hiyo story, watu wakaipiga vita, lakini si kutoka hivi nikiwa nimewatch video. Lakini ukiangalia kwa undani, it is most likely. Juu huyu jamaa ako na ndevu tatu. Alafu kuna video nyingine niliona akiambia washirika wa kwake wapumbavu, "Endeni na gari, I will just fly out." You know, yeye aende na ndege, wao watembee because he is the mighty, quotes in quotes. Upuzi mtupu. Na ni mambo ambayo mi sijaweza kufurahia hata kidogo. Have you watched the interview? Eh? Lazima. By the way, Prophet Owuor kama huwa na believe ye ni healer mkubwa na anajiita mighty, quotes in quotes, upuzi mtupu. Si aende siku moja pale Kenyatta National Hospital, wagonjwa waweze kutolewa wote, aweze kuwaponya, badala ya sisi tuwe tunatembea tu na hii mashida yote, sijui SHA haifanyi kazi. Enda tu pale Kenyatta National Hospital, my guy. Ita watu wa media, alafu tuonyeshe ukiwaponya. Sisi hatutaki kuona hii usherati. By the way, the government inafaa ingilia hizi na kuregulate hizi churches because they are manipulating people and some of the people are ending up in depression. Wengine wanaaga. It is a serious issue. Nimewatch hiyo interview ya Lynn Ngugi and I tell you, my guy. Kama hujawatch hiyo interview ya Lynn Ngugi, wacha nikuelezee kiasi. Ameinterview huu mfuasi wa zamani wa kanisa la Awori, you know, Awori Jadhuri, you know. So, alikuja aka-explain hivi vizuri. Akaambia watu, wachawi huwanga wana perform miracles. Pia Yesu aliperform miracles. So, jiulize wewe unatembea kwa hili church blindly, una offer your time. Alafu ukitoka kwa ile kanisa wanakuambia sijui watakuua, sijui you will perish. Mbona juu umeondokea church fulani utakufa? Vitisho za wana sana, you know? Alafu unauziwa uoga sana, sijui utafanyika hivi. Huo ni upuzi, watu watoke kwenye hizo dini ambazo they are just manipulating you. I have had a fair share of the story. Alafu na by the way, this is part 7 season finale. Na what I need to conclude about this whole story, jamani, huyu prophet anafaa awekwe tu sehemu kando, kwa kuwa anakaa kaa ule prophet wa Nigeria alikuwa anaitwa sijui TD Joshua, ambaye alikuja akaexposiwa kuwa ni a fake sijui prophet just doing bad things to people. Yaani anachukua pesa anaziweka kando, watu wanaendelea tu kuteseka. Ni mambo ambayo tunafaa kuaddress, my guy. Nimeweza sikiza hiyo story ya Josephine akituambia jinsi ambavyo walikuwa wanafanyishwa kazi za upuzi ambazo you end up being separated from your family. Kwa hiyo kanisa hakuna kwenda studio kutoa ngoma, lakini wako na studio yao ya redio, wako na studio yao ya televisheni, lakini hakuna kwenda studio kutoa ngoma juu hiyo ni ushetani, you know. Na anakuanga na kale ka anthem na nanona nunu nami nimiania ameohia ndio sasa. Upuzi mtupu. Mimi huanga naangalia ati mtu hata haezi vaa short. By the way, on this particular whole matter ya sijui ladies should dress in this particular way. Okay, there is that. But kwani mwanamke akivaa hizo maregale mnaonanga akikaa aje? Mimi kwanza naonanga akikaa mshamba. Jambo lingine naona akikaa tu upuzi. Jambo la tatu mi naona yeye ni kama kondoo. You know? Jambo lingine hata siyo mrembo, so hata ile confidence ya kwake hakuna. Just dress nice, hata kama nguo isikuwe miniskirt, ikuwe hapa tu kwa magoti.
But inaonesha you are just curvy. Kwani hiyo mali iliwekwa hapo ya nini? Yaani hataki sisi tujiangalilie mali ya kwetu. Prophet Awori. Alafu niulize, hizi ndevu zake tatu zinakuanga za nini? 3. Na kiparangoto. By the way, let me give you a short story of this Awori the manipulator. Prophet Awori is amesoma hadi PhD. Do you know that? He is a learned fella. Amesomea Makerere University, aka advance akaenda kusomea Israel, tena aka advance zaidi akasomea America. So he is a doctor by profession in social engineering of medicine, sijui and what and what. Ni mtu amekula science yake ya kutosha, but hiyo science ni kama inamsaidianga tu kumanipulate pesa. Ni kama alisoma akaona, by the way nikifungua church nianze kumanipulate watu, si nitatajirika nianze kukula soft soft life. Jamani, mlikuwa mnaonea watu wa forex mkisema hao ni wezi. Sasa heri vijana wa forex. Unajua anakuibia kwa njia ambayo hata wewe unaona hapa nimebeba ufala. Just imagine Awori anaibia watu kwa jina la Mungu. Yaani ana use just religion kuwaingisha tu box. Sijui iko hivi jamani, alafu hivi ya my guy. Sasa hizo ni za nini? Mbona tufike hata huko surely? You know? Kuna mambo ingine mi huona ikifanyika nasema yeah. Naona hii, this is too bad. You know? And let me tell you, huyu jamaa akikosa kustopishwa, tutaona moto, tutakula moto gadhe. My guy, hiyo interview ina trend na ina trend sana. Na nimeona ameweza kupostiwa huko X. Alafu unajua huko X ni kama kuna kuanga na tumbuzi fulani wanatumiananga kalinki, twende pale, twende tukavamie. You know? So you guy, my guy, nimeona an army pale upande wa X ikimvamia, lakini pale kam jeshi ya X ama former Twitter hawapendangi mchezo. Wameingia hapo attacking, attacking, wakawambia upuzi, kwendeni huko na maregalia za kwenu, mnavaa huku tu kama wachawi tu ambao hajielewi, makondoo tu. You know, mambo ilikuwa moto moto, mambo ilikuwa bigi bigi. But anyway, ladies and gentlemen, wanasemanga in this particular country we have a freedom of expression. We have a freedom to express our deeper feelings, how we feel. Jamani, you need to watch it. It's an eye-opening interview. Na kama wewe ni follower huko, we don't judge you by the way. Maybe mental capability yako imewekwa hivyo. But anyway, that's it. See you in the next one. My good name is Sandra Ijenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online channel. Na sasa hapa tuko TikTok, mufollow, mufollow, muende pale Facebook, muweze kufollow. Si ni hivyo watu wangu hapa? Kwani iko aje? Muende mfollow hapo, muingie Facebook, muweze kutufollow, alafu muende pale YouTube. YouTube kwanza tuko na YouTube channel mbili. Tuko na Eve Media Kenya News. Hiyo sasa tutaanza kuleta exclusive. We are crossing the gap to nakaribia 1,000 subscribers. Imebakisha sijui watu wanane. Tumia hii link iko hapa juu kwenye channel ya kwetu, itakufikisha pale YouTube hiyo ya Eve Media Kenya News, uweze kusubscribe, kulike na kushare. Alafu tuko na ile channel sasa, ile ingine main, hiyo ndio channel tunaitanga main siku zote ya Eve Media Kenya. Hapo ndipo, you know, hapo ndipo utakuwa ukipata uhondo ya kila siku. Jamani, haya mambo yanakukujia moja kwa moja. We don't delay, we analyze events. We give you the news in a broader and, you know, alafu sisi tunatumia lugha zote.
Lakini sana sana tunatumia lugha ya Swahili because watu wengi wanaelewa Kiswahili na hiyo ndio originality ya kwetu. Ama vipi watu wangu hapa? Si tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.